Bila shaka wewe ni mzima wa afya popote ulipo na kusalimia. Assalamu alaikum, amani ikufikie popote ulipo, peace be upon you. Kama kawaida, ujio wangu hapa ni wa kuzungumza tu na wewe na kukupasha mambo yanayoendelea ulimwenguni kwa wakati husika. Kabla sijazungumza na wewe, kwanza umeona kidogo tangazo letu hapo awali kuwa tunajaribu kutafuta kuboresha zaidi ya uwezo wetu wa kukufikia matangazo, uwezo wa vipindi na vitu vingine kupitia channel hii ambayo wewe umekuwa mara nyingi ukija hapa kuzungumza na sisi au kuzungumza na mimi mambo mbalimbali. Sasa tuko katika uboreshaji na wewe ni mdau muhimu sana wa hili swala. Kwa hiyo tunakuomba kupitia lile tangazo letu, japo kwa nafasi yako unaweza kutushika mkono kwa lolote, ili tuweze kufika mbali zaidi na kuwapasha habari wengi ambao wanahitaji kusikia au kupatiwa habari kama hizi ambazo wewe zimekuwa zikikuvutia. Kwa hiyo baada ya hilo tunaweza tukaenda mbali na tukawa tuko bora zaidi, na yale malalamiko madogo madogo ya sauti, kelele za mbali ambazo huwa zinaingia wakati mwingine katikati ya mazungumzo yakapotea, angalau tutakuwa na studio na vitu vingine. Sasa hilo ni jukumu lako pia wakati mwingine kwa nafasi yako, hakuna kiwango ambacho tumeweka. Kwa nafasi yako unaweza kutusaidia kwa njia yoyote ile unaona kuwa mimi naweza nikagusa hapa. Tumeweka namba zetu na kila kitu ambacho ukiguswa unaweza kutushika mkono. Asanteni kwa hilo. Nataka kuzungumza baadhi ya vitu. Nataka kuzungumza, kuna mambo yanaendelea hivi sasa duniani. Kwanza wiki jana tulizungumza mazungumzo marefu kuhusu masuala ya nyuklia ya Irani na Marekani na yaliyofanyika kule Oman, na mara ya mwisho nikawapasha kuwa kutakuwa na awamu ya pili ambayo awali walikuwa hawajatutangazia ni wapi, lakini taarifa za jana za vyombo vya habari zimetaja kuwa mazungumzo yajayo ya nyuklia ya Irani na Marekani yatafanyika Rome, Italia. Yanatoka Asia yanakwenda Ulaya. Kwa hiyo haya ni mazungumzo ambayo Trump anasema kuwa tunataka kufanya makubaliano ya haraka na Irani, hatutaki kuchelewa kwenye hili swala. Kwa hiyo mazungumzo yajayo yatafanyika kule Rome na si Muscat tena kama ilivyokuwa mazungumzo ya awali, huku Irani ikisisitiza kwenye dhamira yake na njia zake zile zile ambazo imezizungumza kuanzia mwanzo kuwa hatutokuwa na mjadala mwingine wowote nje ya nyuklia. Irani inasisitiza hatutokuwa na mjadala wowote nje ya nyuklia, huku Israeli ikiipushi Marekani katika huo mjadala kuwa ni lazima Irani iende kwenye zero uzalishaji wake, yani ni lazima Irani ifunge mpango wake kamili wa nyuklia kama ilivyofanya Libya. Sasa hatujui nani kwenye hili atakaa kwenye njia ya mwenzake, lakini nikikukumbusha tu mwaka 2015 hoja hii ilikuwepo kwenye meza. Hoja hii ilisukumwa na utawala wa Israeli hii ya Netanyahu kupitia kwa Barack Obama kuwa ni lazima Irani ikubali kufunga mpango wake wa nyuklia kamili, mpango ambao kiasili ukiutazama umeasisiwa toka miaka ya 1950 wakati Irani ikiwa chini ya utawala wa Magharibi, kuwa ni lazima Irani ikubali kufunga mpango wake kamili wa nyuklia. Hiyo ndio ilikuwa mpango ambao ulisukumwa hata wakati wa Barack Obama, lakini Irani ilitupilia mbali ikasema kuwa haitotokea sisi kufunga mpango wetu wa nyuklia, lakini tunaweza tukapunguza urutubishaji wa urani, na ndio maana walishusha urutubishaji wao ukashuka mpaka 3% za urani, ambao unahitaji muda mrefu sana kuja kufikisha hiyo 90% ambayo unaweza kutengeneza kombora la nyuklia. Kwa hiyo ukiweka 3%, hiyo ni katika matumizi ya kawaida ya nishati, umeme na matumizi mengine ambayo unahitaji kutumia. Sasa Israeli alikuwa hataki huo mpango, anataka Irani wafunge kabisa, wakati yeye ana nyuklia anasapotiwa, ila wengine hataki. Marekani na nyuklia, wengine hawataki. Huu ni wazimu. Sasa mazungumzo yajayo yatafanyika Rome kule Italia. Hili ni moja ya jambo ambalo nilitaka kuzungumza na wewe, lakini nataka kuzungumza na wewe kuhusu kile ambacho kinaonekana kama kuna mazungumzo yananukia ya kumaliza usitishaji wa vita kule Gaza. Mazungumzo haya yamekaa kimtego sana katika pande zote. Ni jana tu Netanyahu alikuwa akizungumza na mateka, ndugu wa mateka ambao wanashikiliwa kule, Akamwambia mama wa kijana mmoja ambaye anashikiliwa, akamwambia nje ya kujua tunafahamu walipo mateka wetu, lakini tunajitahidi angalau tutawaleta hivi karibuni mateka, tutawarudisha hivi karibuni katika kile kitu. Sasa kumekuwa na mazungumzo yakiendelea kati ya Doha na Cairo. Israeli ikatoa ofa kwa Hamas kuwa tuwe na usitishaji wa vita ambao utakuwa na ofa moja kuwa Hamas wasalimu amri, yani wanyoshe bendera nyeupe juu kuwa wasalimu amri, halafu wasalimishe silaha zao ili sisi tumalize vita. Yani ni kama vile sijui nikwambie vipi ili unielewe kuwa umeshindwa kuwamaliza, umeshindwa kuwapata, umeshindwa kufanya nini, unawaomba wasalimu amri au utaendelea kutumia silaha nje ya kile, kuwa mzingiro wa chakula, vifaa visiingie, ili mradi wao wasalimu amri kwa sababu tumeshindwa kuwafikia. Hamas wamejibu, wamesema kuwa walikuwa wako tayari, maanake haya ni mazungumzo ambayo yalihusu Marekani. Huu mpango hauna tofauti sana na kipindi ambacho mazungumzo ya awali yamevunjika, kuwa Hamas ilivyoona Israel hawataki kwenda kwenye mazungumzo ya pili, iking'ang'ania ku extend kwenye mazungumzo ya kwanza, yani kuwa Israel ilitaka kuongeza tu awamu ya mazungumzo ya kwanza, yani kuwa makubaliano ya kwanza ndio tutembee hapo hapo. Hamas ikakataa, ikasema twende kwenye mazungumzo ya pili, ambayo mazungumzo ya pili yangewapa faida zaidi Hamas na yangewapa hasara Israel. Israel wakawa hawataki kuingia kwenye mazungumzo ya pili. Hamas wakati ilizungumza na Steve Witkoff, mwakilishi huyu wa Marekani ambaye kiasili alisimamia mazungumzo, kiasili akaja kuwageuka Hamas na washirika wengine ambao walikubaliana kwenye mazungumzo, wakajishusha, wakamwambia sawa, sisi tuna nia ya kumaliza, tutatoa ofa ya mateka watano walio hai. Katika hii ofa ya mateka watano ni kuwa Marekani ituhakikishie kuwa tunaenda kwenye mazungumzo ya pili. Kwa hiyo Marekani ndo anajua ataongea na mwanaye. Israeli ikakataa ile ofa, ikasema haina mpango wa kwenda mazungumzo ya awamu ya pili. Kwa hiyo Hamas wakakataa na wao kuachia wale mateka wao. Kesi ikaja kuwa Hamas wamekataa mazungumzo. Sasa hivi sasa imepelekwa ofa ile ile na Hamas ikaiambia Marekani, sisi tutatoa mateka 10 katika mkataba ambao ni lazima Marekani ituhakikishie kuwa tunaenda kwenye mazungumzo ya awamu ya pili, kitu ambacho Israel bado wanakataa. Sasa ofa ya Israel iliyokwenda kwa Hamas mara hii ni kuwa Hamas wasalimishe silaha, washushe silaha. Israel inatoa ofa ya kumaliza vita kamili. Jibu la Hamas wamesema kuwa mjadala wowote utaohusu silaha, sio silaha tu za Hamas, yani hiyo imekuwa na silaha za makundi yenye silaha, kwa sababu ndani ya Gaza sio Hamas peke yao wapo, PIJ wana askari zaidi ya 8500 wale Palestina Islamic Jihad, halafu kuna makundi mengine madogo madogo na yenyewe yanamiliki silaha. Kwa hiyo ile ofa ilikwenda kuwa makundi yote yasimamishe silaha, makundi yote yani yaamue kusimamisha, yaweke silaha chini ili tuweze kuweka amani. Sasa jibu walilolitoa upande wa pili wanasema kuwa ikifika swala la silaha kwa upinzani hakuna mjadala. Anasema hatuwezi tukajadili kabisa swala la silaha, ila tunaweza tukajadili usitishaji wa vita kwa njia nyingine, lakini silaha za upinzani sio sehemu ya mjadala. Yani hii iko hivi kuwa ni kama kile alichokifanya Irani juzi kuwa tutazungumza kuhusu nyuklia, kuhusu jeshi langu ni marufuku kujadili, kuhusu proxy wangu nao wafadhili marufuku kuzungumza, yani kuwa sitaki kabisa mjadala kuhusu hilo, tuzungumze kuhusu kile unachokitaka. Sasa na wao Hamas wanasema kuwa mjadala kuhusu silaha haupo, tujadili kuhusu mengine yote. Hii haina tofauti na kile aliwahi kukizungumza Hassan Nasrallah aliyekuwa kiongozi wa Hizbullah. Mkataba wa kumaliza vita wa mwaka 2006 namba 1702 1701 ambao ulimaliza vita kati ya Israeli na Hizbullah mwaka 2006 ulikuwa na kifungu ambacho kinataka Hizbullah ipokonywe silaha. Nasrallah anasema kuwa tutatekeleza mkataba wote unavyoonyesha, lakini kwenye hiki kifungu hakuna mjadala, haitokuja kutokea sisi kusalimisha silaha zetu. Kuna wakati unapeleka kwenye meza kuwa hili halina mjadala. Urusi juzi alipeleka kwenye meza kuwa katika mazungumzo yote ya kumaliza vita sisi na Ukraini hapatokuwa na mjadala wowote Unahusu ardhi yetu ya Kursi ambako Ukraine anakalia. Yani hiyo haipo katika mazungumzo. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza mazungumzo mengine yote kuhusu sijui kulitokea nini, kuhusu huku, kuhusu huku, lakini hatutokuwa na mjadala wowote unaohusu eneo la Kursi. Maanake kuwa Ukraine atatakiwa kuondoka tu Kursi bila maelezo, yani kuwa hawezi kuacha. Kwa hiyo hawa Hamas na wao wamemwambia Marekani na Israel kuwa hakuna mjadala kwenye silaha zetu, sisi hatuwezi tukatoa silaha. Nasrallah alishasema kuwa wakati Saddam Hussein alisalimisha silaha miaka ile kabla hawajamuua, kabla 2004, Saddam Hussein alisalimisha silaha. Nasrallah akawa anasema moja ya Waarabu wajinga kabisa waliowahi kutokea duniani, akasema ni Saddam Hussein. Saddam Hussein alipigwa upofu wa kuamini Western, yani akawaamini Magharibi kuwa wao walikuwa na nia njema kabisa na salama dhidi yake ya kumwambia kuwa unaweza kuwa mtawala ukisalimisha silaha kwa hiyo Saddam Hussein akaangamiza silaha zote ambazo zilikuwa za hatari kwake. Matokeo yake walikwenda kumkamata na kumuua kwa sababu hakuwa tishio tena, hakuwa na madhara. Sasa Marekani ambayo ina support ya wazo la Israel la Hamas kusalimisha silaha, ilitakiwa yenyewe ianze kutuonyesha mfano, kwa sababu wewe unamwambia mwenzako asalimishe silaha wakati wewe ukimuongezea adui yake silaha. Sijui umeelewa kuwa wewe, mfano Marekani, kuna wakati, mfano mwaka jana Linda, yule balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa, alienda kupiga kura ya veto kuzuia mchakato wa kutambulika rasmi kwa Palestina. Halafu katika maelezo yake akasema kuwa kuundwa kwa taifa la Palestina kwa sasa haiwezekani, inatakiwa mchakato wa mazungumzo. Kama Marekani anaamini kuhusu mazungumzo ya mchakato wa kuanzisha dola ya Palestina, silaha anazozipeleka Israel za nini? Kama anafahamu kuwa hawa wanatakiwa wamalize matatizo yao kisiasa na watazungumza kisiasa, ye silaha anazipeleka za nini? Kwa sababu Marekani ana maswali mengi anayotakiwa aujibu umma. Yeye atuambie huo mchakato wa kisiasa wa mazungumzo, kwa sababu aliusimamia. Marekani alisimamia mazungumzo ya mwaka 79 kati ya Misri na Israeli, akasimamia mazungumzo ya mwaka 1994 kati ya Jordan na Israeli. Haya yapo mpaka leo haya makubaliano. Marekani alisimamia mazungumzo ya mwaka 93 ambayo ilianza mwisho wa miaka ya 80, 89 kati ya Yasser Arafat, Ishaq Rabin na Bill Clinton. Mwaka 93 Oslo walisaini, wakaenda kusaini Camp David mwaka 95. Marekani alisimamia haya mazungumzo. Anapaswa atuambie kuwa yalikuwaje yakavunjika, nani aliyavunja, alichukua hatua gani kuvunja, ili tuamini mchakato wa kisiasa kuwa unaweza kufanya kazi, kwa sababu yeye alikuwa shahidi wa mchakato wa kisiasa. Sasa anapokuja kutuambia kuwa mchakato wa kisiasa pekee ndio suluhu ya hiki, anatudanganya. Anatudanganya kwa sababu mchakato huu yeye pia ni sehemu ya hujuma ya mchakato. Wakati anapozungumza kuwa tutakuwa na mchakato wa kisiasa ambao wa mazungumzo utamaliza huu mgogoro, yeye anaendelea kufadhili upande mmoja kwa silaha na kuruhusu kila kitu kitokee kwa upande mmoja. Upande wa pili anatuambia kuwa hapana, haya yanaweza kuzungumzika. Ilitakiwa vitendo vionekane. Wakati unataka hawa wasalimishe silaha zao, wewe usiingize silaha upande wa pili. Lakini hawa hawawezi kusalimisha silaha zao wakati wewe unapeleka silaha upande wa pili. Hii double standard haipo. Ni watu wenye mawazo yako sahihi, yani ni watu wote wenye mawazo yaliyo sahihi. Sasa kwa kile ambacho unadhani wewe kuwa ni bora zaidi, unaweza kumiliki kitu fulani ambacho wenzako hawawezi, na wenzako wanakuona kuwa sisi ni bora pia. Kama hiyo haki huwezi kuitoa kwa maneno, basi tutaitoa kwa nguvu ambayo unahisi labda itakuudhi. Hiyo ndio inaweza ikawa katika mchakato wa aina hiyo. Jamani, asanteni sana. Msisahau kusubscribe pia.
Rahby Digital inazidi kuboreka. Tupo kwenye harakati za kuboresha akaunti yetu na kufanya kazi maoni yenu. Ushauri wenu ni muhimu sana kwetu na tunafanya kila jitihada kuhakikisha tunawaletea maudhui bora zaidi. Kama unahitaji kutunga mkono katika safari hii, unaweza kuchangia kiasi chochote kile ili kusaidia kufanikisha malengo yetu. Changia sasa na uwe sehemu ya mabadiliko. Unaweza kuchangia kwa Equity Bank kupitia namba 30101118112229. Jina ni Ibrahim S. Halfan. Mixx by Yas 0673800882. Jina ni Ibrahim Khalfan na M-Pesa ni 0768501050 0100. Jina ni Ibrahim Khalfan. Rahby Digital, haki na ukweli.
Rahby Digital, haki na ukweli.